Halmashauri ya ustawishaji wa majani chai nchini imeitaka bodi ya majani chai kuchunguza kampuni za kibinafsi katika bonde la Ufa. Wanabodi hao wanadai kampuni hizo hazifuati sheria za usimamizi wa chai, jambo linalosababisha kupungua kwa mapato ya marupurupu ya bonasi na kuathiri wakulima wa majani chai magharibi mwa nchi.
Tungeuliza kwa hisani sisi kama directors wale the licensing board ile inapatiana license ya factories kujengwa zile private, waangalie hizo factories kama ziko na majani chai, ziko na shamba, si kuja alafu wang'ang'anie ile tea oro chai yetu ambao tumeshapata kama KTDA. Tungeuliza Tea Board of Kenya iangalie hiyo maneno, waangalie kama hao watu wako na chai hawana, kwa sababu wakiendelea kuchukua chai sasa inaumiza KTDA factories, kwa sababu cost of operations itakuwa juu kwetu kwa sababu ya volume.
Tunalipa taxes, sio kama zenu asilimia 16, yetu ni asilimia 35. Pesa ambazo tunapatiwa ni majina tu, wakurugenzi, watu wenye ni vitambi, hamna kitu hapo. Lakini tungependa sana, kwa sababu sisi ni wakulima pia, tupate haki yetu, ndio tuwe tunaishi maisha mazuri kama watu wa Kenya wengine.